Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam kiongozi wetu wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni kadhalika naihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, khutba yetu ya leo tutajaribu kuzitafakari neema za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ni jambo fikirishi tunapozungumza kuhusu neema za Allah. Je, umewahi kukaa ukatafakari neema za Allah subhanahu wa ta'ala, bal aghla shay'in tamlikuhu fi hayatik? Umewahi kutafakari na kujiuliza kunako kitu cha thamani ambacho wewe unakimiliki katika maisha yako? Unaweza ukasema pesa, unaweza ukasema afya, unaweza ukasema gari, nyumba. Lakin bitamauni law tama'anta qalilan wa ta'ammalt lawajadta anna hunaka ni'ma khafiyat ala kathirin minna. Ukitafakari kwa kina zaidi utagundua kwamba kuna neema kubwa zaidi ya hivi nilivyovitaja ambayo kwa wengi miongoni mwetu imefichikana, haitambuliki. Neema hii ndiyo inatufanya tunatoka katika majumba yetu tukaenda makazini mutmainnin, tukiwa na utulivu. Bali neema hii ndiyo inatufanya tukaja misikitini kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala khashi'in, hali ya kuwa ni wenye kunyenyekea. Innaha ni'matul amni wal istiqrar. Hakika neema hii ni neema ambayo la ya'rifu qadraha illa man dhaqa, illa man faqadaha. Anayeweza kuielewa vizuri neema hii, neema ya utulivu, neema ya amani, ni yule ambaye amewahi kuonja au kukosa neema hii. Lianna an-ni'am la tudraku illa ba'da fuqdaniha. Kawaida ya neema hazijulikani, hazitambuliki ila pale zinapokuwa zimekosekana. Bali neema hii anaweza kujua thamani yake mtu ambaye ameonja au amewahi kupitia namna fulani ya hofu, anaweza akaelewa thamani ya neema hii. Ndugu zangu katika imani, yako mataifa mengi sana ambayo tunayaona leo hii, ulimwengu uko wazi, kila mmoja anajua jambo likitokea mashariki au magharibi ya dunia tunapata kufahamu na tunaona. Yako mataifa yalikuwa kwenye neema za hali ya juu, bali wako katika tarafu ya maisha, yaishuna fi raghadil aish, wanaishi maisha ya raha na starehe na neema. Ilipotoweka neema hii, kikaharibika kila kitu, mpaka mataifa haya au miji hii kitazamwa, unaweza ukafikiri hapajawahi kuwa na maendeleo hapo, au unaweza ukafikiri hapajawahi kuishi watu hapo. Limadha? Liannahum faqadu hadhihi an-ni'ma al-'azima, ni kwa sababu walikosa neema hiyo iliyokuwa tukufu miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, enyi waja wa Allah, maisha yaliyokuwa matukufu, maisha Yenye raha ya imani ya kweli ni maisha ambayo yamegubikwa na neema hii ya amani na utulivu. Kwa umuhimu wa neema hii, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an ameichanganya, ameitaja pamoja na neema ya riziki fi mawtinil imtinan li Quraish. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Allah tabaraka wa ta'ala alipokuwa anajaribu kuwakumbusha Makuraishi wa Makka neema aliyowapa ambayo ilitakiwa iwapelekee waweze kumkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam, waweze kuikubali risala aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah aliwakumbusha neema hiyo ya amani. Alladhi at'amahum min ju', aliwapa riziki kwa namna iliyokuwa nyepesi wakati wenzao walikuwa na maisha magumu ya njaa. Wa amanahum min khawf, Allah akawapa amani wakati ambao watu wengine walikuwa katika mazingira ya hofu. Allah Jalla wa Ala akawakumbusha neema hii. Ndugu zangu Waislamu, dini yetu tukufu ya Uislamu jaa liyuasisa mujtama'an, ni dini ambayo imekuja kuasisi jamii yaqumu ala al-amni bikulli ab'adihi. Mafundisho ya dini yetu tukufu ya Uislamu yanatufundisha swala la amani kwa mapana yake. Amani katika dini, amani katika heshima ya mtu, amani katika nafsi ya mtu, bali amani katika akili ya mtu na amani katika mali ya mtu. Katika Uislamu, katika sheria tukufu ya Uislamu kuna vitu vinaitwa ad-daruriyatul khamsi, mambo matano ya dharura. Kwa sababu ya mambo haya matano imekuja sheria ya Uislamu. Jaa al-Islam lihifdhi ad-din. Uislamu umeweka sheria ili kulinda akida tukufu ya Uislamu. Lakini vile vile Uislamu umelitazama swala la nafsi. Dharura ya pili ni hifdhu nafs. Ndio maana imekuwepo sheria kwamba mwenye kuiondoa nafsi dhulman wa udwanan, kwa dhulma na uadui, sheria tukufu ya Uislamu imeweka hukumu nzito. Wakatabna alaihim fiha anna an-nafsa bin-nafs ila akhir al-aya. Lakini kadhalika katika mambo ya dharura, hifdhul irdh, kulinda hishma ya mtu au hishma za watu. Wa hifdhul aql, na kwa sababu ya kulinda akili Uislamu kaharamisha vitu ambavyo vinaweza kuiharibu akili ya mwanadamu, kwa sababu hii ni tunu. Kadhalika hifdhul mal, vile vile Uislamu umeweka sheria nzito kuhusiana na swala la kuchezea au kuharibu mali. Kwa hiyo Uislamu unaitazama amani, utulivu katika mawanda mapana kiasi hicho. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa amani katika Uislamu inatazamwa kwa mtazamo huo, bila shaka kuilinda amani ni wajibu wa kisheria. Na hapa nazungumza sheria tukufu ya Uislamu. Ni wajibu, bali ni masulia mushtaraka, ni majukumu ambayo yanamgusa kila mmoja katika sisi. Kwa hiyo tulitazame jambo hili kwa mtazamo wa akida ya Kiislamu. Na msingi wa amani kwa mtazamo wa Uislamu huwa taqwa Allahi tabaraka wa taala. Msingi wa kwanza wa kuilinda amani ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha istaqama an-nasu ala shari'ati Allah, watu wakisimama sawasawa katika sheria ya Allah, Wakalinda misingi iliyowekwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakaishi katika miongozo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ashu fi amnin dunyawi wa ukhrawi, wataishi katika amani katika dunia yao na akhira yao. Yaqulu rabbukum tabaraka wa ta'ala, alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amn. Wale waliomwamini Allah, na kumwamini Allah maana yake ni kuishi chini ya maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alladhina amanu, waliomwamini Allah haki ya kumwamini, walam yalbisu imanahum bidhulmin, ikawa imani yao haikuchanganyika na dhulma, na dhulma iliyotajwa hapa ni ushirikina. Ulaika lahumul amn, watu watakaoishi maisha haya hao ndio watakuwa na amani, amani katika dunia yao, lakini kadhalika amani katika akhira yao. Ibadallah, enyi waja wa Allah, yajibu an nakuna yadan wahidan. Ni wajibu sisi kama Waislamu ambao tumeridhika, radhina billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam nabiyan, an nakuna yadan wahidatan ضد kulli man yuridu nashra al-fawda wal fitna. Lazima tusimame na jambo hili, tulitazame kwa mtazamo wa kiakida, tuwe dhidi ya kila ambaye malengo yake ni maovu, yuridu za'za'ata amni albilad. Ndugu zangu Waislamu, alaina an nambudha al-isha'ati allati turawwaju lilkhawf. Lakini vile vile katika wajibu wetu, wajibu wako kama Muislamu, tunaishi katika kipindi ambacho watu wanaiona kama ni fursa kuingiza hofu katika nyoyo za watu. Unajua kadha, unajua kadha, mpango wa kadha, itatokea kadha. Kuna watu ambao nyoyo zao ni dhaifu. Kuna watu wanafika pahala yuko ndani ya nyumba yake lakini ana hofu. Tarwi'ul aminin, kuwatia hofu na kuwaondolea watu amani ya nafsi ni katika madhambi, ndugu zangu katika Uislamu. Kwa hiyo wakati mwingine hii habari ya kusambaza viklip unaona kuna hiki kuna hiki, sio katika mambo ambayo ni mazuri. Wajibu wetu ndugu zangu ni kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wajibu wetu ni kumtegemea Allah, haki ya kumtegemea, ma'al akhdhi bil asbab, na kujua kwamba mitihani inayotokea ghaliban inatokana na machumo ya mikono yetu. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusikum ma bi anfusihim. Allah Jalla wa Ala hana kawaida ya kuwabadilishia watu hali mpaka wabadilike wao wenyewe. Wakibadilika ila nahwin ahsan, mambo yanakuwa mazuri. Wakibadilika katika kusimama katika mipaka na sheria za Allah, Allah Jalla wa Ala anayatengeneza mambo yao yanakuwa mazuri na maisha yao yanakuwa mazuri. Wal aksu bil aksi. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, fattaqullaha ibadallah wa'lamu وتذكروا قول النبي صلى الله عليه وسلم: من أصبح منكم آمنا في سربه معافى في جسده عنده قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mafundisho yake aliyotufundisha anasema, man asbaha minkum aminan fi sirbihi, atakaye pambaukiwa mmoja wenu akiwa na amani fi sirbihi, Ay aminan fi nafsihi wa ahlihi wa malihi wa mahallu iqamatihi. Akiamka mmoja wenu ana amani ya nafsi, familia yake ina amani, mahala pake anapoishi pana amani. Indahu qutu yaumihi, riziki yake ya leo ipo. Muafa fi jasadihi, afya iko vizuri. Fakaannama hizat lahu dunya, mtu huyu ni sawasawa amemiliki dunia na vilivyomo. Ndugu Waislamu, tuchukue tahadhari na dhulma bijamii suwari, dhulma kwa aina zake zote, ikiwa miongoni mwazo dhulmu nafs, kuidhulumu nafsi kwa maasi, lakini dhulma baina yako na waja wa Allah jalla wa ala. Limadha? Lianna adh-dhulma dhulumatun wa lianna adh-dhulm tuzilu an-ni'am, kwa sababu dhulma ni giza siku ya kiyama, lakini kadhalika dhulma ni sababu ya kuondoka kwa neema. Ndugu zangu Waislamu, lakini kadhalika tuchukue tahadhari kuzikufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuzitumia katika kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Tukizikufuru neema, Allah subhanahu wa ta'ala ametupigia mfano ndani ya Qur'ani kuhusiana na watu ambao wameishi kabla yetu. Aliwapa neema nyingi mno za kila namna, walipozikufuru Allah aliwabadilishia. Wadharaba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bi an'amillah wa ana uhadhdhirukum min kufrani ni'amillahi tabaraka wa ta'ala. Allah amewapigia mfano, anatupigia mfano wa watu ambao walikuwa katika mji amina wa amani, mutmainna, una utulivu, yaatiha rizquha ragadan, riziki zao zinapatikana kwa namna nyepesi, min kulli makan, kutoka katika kila upande. Fakafarat bi an'amillah, wakazikufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Faman natija faadhaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawf, Allah jalla wa ala akawavika vazi la njaa. Ndugu zangu, neema ya amani inapotoweka, habari ya chakula ni mtihani. Maisha tunayoishi wengi wetu ndugu zangu ni maisha ya kwamba utoke ndio upeleke chakula nyumbani, ndio maisha tunayoishi. Faadhaqaha Allahu libasa al-ju' wal khawf, Allah akawavisha vazi la njaa na vazi la hofu kwa sababu ya yale walioyatengeneza wenyewe. Ndugu zangu, kwa nini ujumbe huu? Hali halisi tulionayo mnaijua. Manake leo hii wengi tunaishi katika mitandao. Taharuki ni kubwa, lakini ukiishi wewe Muislamu unaelewa misingi yako ya dini, kaifa tataamalu ma'a shai'at, utaamiliana vipi na propaganda na maneno ya taharuki kama Muislamu, ma mauqifuka minha, unatakiwa usimame wapi? Utasalimika na utawasalimisha watu wengine. Lakini ukiishi kama Muislamu unafahamu kwamba usiwe ni sababu ya kumtia hofu mtu, lakini usiwe ni sababu ya kuondoa amani ya mtu kwa namna zake zote, utaishi salama. Hata mitihani itakuja, utavuka salama. Uislamu umetuelekeza namna ya kuamiliana na zama za fitna na mitihani. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ailinde nchi yetu, atulinde, atudumishie neema ya amani. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukinge na shari za wenye shari, madhahara minha wa mabatan.
Atukinge Allah Subhanahu wa Ta'ala na atulinde na mitihani ambayo imekadiriwa tuweze kuvuka salama. Wasallu ala nabiyikumul karim faqad amarakumullahu bidhalika haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن صحابة رسولك أجمعين وعنا معهم بعفوك وجودك يا أكرم الأكرمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم رحمكم الله.